Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Hapa tulipo kulikuwa kukijulikana kama ngome ya uhalifu, ikiwa ni bangi ilikuwa ikivutwa hapa, ikiwa ni mirungi ilikuwa ikiliwa hapa, lakini kwa juhudi za ndugu zetu kina mama kwanza, alhamdulillah, wale watoto ambao kwamba walikuwa wakifanya uhalifu wakajaribu kuwatafutia kazi wakawasafirisha. Tukija kwa wananchi wenyewe majirani, wakaanza kuweka mageti kila upande ili uhalifu kama huu umalizike. Lakini pia tukija kwa vijana wenyewe pia wakajitahidi, na moja katika jitihada yao wakabadilisha sehemu kama hiyo wakaifanya ni sehemu ya biashara ya kuuza kuku, mayai na mambo mengineyo, inshallah yatafuatia baadaye baada ya kupata yani nguvu kutoka kwa jamii inshallah. Sheikh Yusuf.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, project ni ile ile tu, AQ and Youth au with youth, na msaada huu tutakaotoa sasa ni mtu kutoka Malindi ambaye hatakutaja jina lake, lakini ni baada ya kuona hii program inavyoendelea. Kwa hivyo bado Sheikh Abdul Qadir atakuwa na partner na ajri yake na thawabu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, yani yoyote mwenye kuanzisha jambo zuri basi yeye atapata thawabu na thawabu za kila atakayekuja kulifanya. Muona kwa macho yenu hapa, kama tulivyomsikiliza kwamba miaka miwili iliyopita hapa ilikuwa ni maskani, ungepata vijana hapa watiririkwa na mate na wameangusha shingo zao kwa kula marungi na kwa kuvuta bangi, lakini alhamdulillah kumebadilika. Sasa muona hili ni banda limejengwa hapa, na akipata nguvu, na mimi ndo namuombea, namuombea kuambia ndugu zangu Waislamu, huyu ataka kupewa nguvu zaidi ili aweze kufanya biashara yake ya kuku ambayo yani kutoka kwamba hii ilikuwa ni maskani ikieneza ufisadi, iwe ni maskani ya kueneza maslahi. Sasa watu watanunua kuku kutoka hapa, majirani wote watanunua kuku kutoka hapa, na yeye atajiendeleza pia biidhnillahi taala, na yeye baadaye mustakbal labda atainua na wenzake pia. Ndugu zangu, kuna hadithi moja Mtume husomwa kila siku, lakini mimi napenda kuitafsiri kisampuli nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Nataka tushike hiki kipande, falyughayyirhu, yoyote mwenye kuona munkar, jambo ambalo ni baya lafanywa. Hakusema Mtume kanyeni au katazeni au zuieni, alitumia neno falyughayyirhu, badilisheni. Kubadilisha ni kutoa ule uovu mahali pa uovu ukatia uzuri. Kwa hivyo hii hadithi yaendana kabisa na ile kazi ambayo waifanya vijana. Baada kuwa ulikuwa munkar hapa, sasa wao wameibadilisha hii mahali sawa sawa na vile hadithi inavyosema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, abadilishe pale mahali. Kwa hivyo tumebadilisha hapa, imekuwa ni mahali pazuri, na hii ndio da'wa ya dini yetu ya Kiislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia Madina akaibadilisha, na wanajeshi wa Kiislamu walikuwa wakiingia kila nchi wanaibadilisha. Si masala ya kupinga hii haifai, hii haifai, hapana. Ni masala ya kwamba yale mnaoyapinga mabaya, mahali pa yale mabaya muyaweke mazuri. Na kwa njia hii ndugu zangu, tutaweza kufika mbali, na mtakuja kuona mtaa huu au area hii ambayo labda watu walikuwa wakiitaja kwa ubaya, ndio itakuwa ni area nzuri zaidi ya kupigiwa mifano biidhnillahi taala, kama ilivyokuwa asili yake. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hivyo sasa hivi tutamkabidhi ndugu yetu hii atoka ndugu yako Muislamu kutoka Malindi, hakutaka kutaja jina lake. 20,000 kiasi ya kuanzia anzia, na nyingine zitakuja inshallah. Allah ibarik fik.
Wallahi, kwa jambo kama hili kusaidiwa kwetu ni manufaa makubwa sana vijana, kwa sababu wengi wakati huo tulikuwa na idea, tulikuwa na mambo mengi ya kuwafanya, lakini kwa sababu wa muda wetu vile alikuwa mwingi tukiupoteza wengi wetu, na kwa vile alikuwa hatuna mpangilio mzuri, lakini kwa sasa ndugu zetu wakaamua kutusaidia, tukapata na makazi haya ya kaunti ambako tusaidia kikazi, na kama hivi sasa tumesaidiwa alhamdulillah. Yani naona kama mimi vile nimebadilika leo, ikiwa mimi maskani imebadilika, mtu akaja akapita akaja akajionea, ambaye labda kitambo yeye amekaa hapa akaona mabadiliko yaliyobadilika, na imani yani kwa roho yake wenyewe Ye pia atamua yani mazuri ye pia yatende, kwa vile kama kuamua kubadilika kwetu sisi. Wallahi ni manufaa mengi, kwa sababu hii kazi haitaki mkono mmoja, hii kazi yataka mikono mengi. Na kama sasa kusaidiwa kwangu mimi, lazima na mimi niwe niungane na wenzangu na ndugu zangu ambao walikuwa hawana kazi wamekaa tu, tushirikiane pamoja tuweze kujenga pa mahali pana manufaa patusaidie sisi sasa hii na kesho inshallah. Na shukrani zangu wallahi sitoweza kuwasahau hao walionisaidia mimi. Hakika hii ni kitu kikubwa kwangu, yani roho yangu hakika jua zaidi yani. Maana ilikuwa ni kitu nikifanya kitambo, lakini kwa vile ilikuwa sina uwezo, wakati sasa kusaidiwa nimeshukuru. Basi na mimi nawashukuru alhamdulillah waliotusaidia, na biidhnillah Mwenyezi Mungu atawapa hima na atawapa na nguvu zaidi waweza kusaidia vijana wenzetu wengine ambao bado wanahitaji kusaidiwa, na sisi pia kwa sisi inshallah Mwenyezi Mungu atatupa nguvu, tutaweza kusaidia na sisi kwa sisi na tutaweza kuinua jamii yetu inshallah.